Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinacho happen kuhusu entertainment ya Tanzania. Na moja kati ya mchongo ambao tunaucheck leo, kwa sababu sisi ni wana Uswazi bwana. Tupo kitaa fulani hivi kinafahamika kama Sala Sala Hood, kipande ambacho anapatikana rapper wa muziki wa hip hop Bongo Tanzania, anafahamika kama Godzillah. Na hii ni baada ya ngoma yake ya miaka 10 iliyopita inafahamika kama Sala Sala, kupita line moja mule ndani aliyosema kila ninachofanya uweke kwenye memory, baada ya miaka 10 man I can write history. Na hicho ndo kilichofanya tufike leo hapa kupiga naye story Godzillah, tuone ile history imekamilika. Ni aje man?
Mungu anasaidia. What's good, bro?
Mambo vipi kaka?
Mungu anasaidia inshallah, cha msingi uhai, mengine yote yanafuatia tu kama kawaida.
Wanao wa Sala Sala Hood wanasemaje pia?
Actually napenda udi yangu inavyoishi pia kwa sababu kila mtu anaendelea vizuri. Kila mtu yuko vizuri na kama sasa hivi misemo mjini ninavyosema kila mtu anasema konki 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 konki. So everybody's konki now.
Everybody is konki. Okay, right. Nimekukuta hapo upo unapika madini kama ambavyo sasa hivi umekuwa katika harakati za kuandaa albamu yako. Labda tuanzie hapa kwenye album. Mipango labda imefikia wapi sasa hivi ya kukamilisha album?
Actually nimefanya album, kwa hiyo kwenye album kinachokuwa kuna nyimbo za kutoa, kuna nyimbo za kuweka. Kwa hiyo niko na discuss, niko na nyimbo nyingi sana nimerekodi. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingine nitazitoa, kuna nyimbo nyingine nitaziweka, so I'm still working on it bado. Yani mpaka mwezi wa kwanza actually, inshallah Mungu akijalia itafika. Kwa hiyo kuna nyimbo za kutoa, kuna nyimbo za kuweka, so I'm still working on it bado, ili iwe kama Bwana Rashid, ile kama Rashid, Bwana Chidi Benz alivyokuambia konki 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 konki.
Ipo albamu ya Kikonki.
You know?
Yeah, so nataka iwe albamu ya Kikonki. Okay, right bro. Kwenye albamu yako labda pia mafans wako wangependa kuona baadhi ya artist ambao wapo kwenye muziki pia ukiwashirikisha na wakifanya kitu pia. Labda mpaka sasa hivi kwenye ngoma ambazo zipo tayari, watu gani umewapachika pale ambao nao ni marapa wa muziki na wanafanya poa pia?
Actually kuna Makoshali, actually kuna album kama hii ya Juma Nature, yeye ni nyimbo Juma Nature hii tumepiga ambayo ni Sonia Remix. Hii kwa Makochali kuna nyimbo zijatoka. Nimefanya watu fulani hivi wa level fulani hivi. Kuna Billnass yupo. I'm waiting for mixing, so nikimaliza it's gonna be alright.
Okay, hapa tunaona pia upo katika studio yako ambayo unatumia mwenyewe kufanya kazi zako binafsi. Labda sasa kwa upande wa artist wengine hususan wale wachanga, nafasi iko wapi hususan wanao wa kitaani hapa Salasala kupata nafasi kufanya kazi na Zila, aidha kushirikishe au pia usimame kama producer kwenye kazi yake?
Ni sawa, waga mi na open door policy, waga tunasaidiana na watu. Kwa hiyo yani muda wote wakiwaga wanakuja tunafanya kazi inatoka. Yani sijakuwa mbinafsi na mtaa wangu. Kwa hiyo watu wengi wanakuja wanafanya kazi pia tuna enjoy pamoja na kuvibe. So I'm very cool with my people, man.
Tunapomzungumzia Sala Sala tunazungumzia miaka 10 hivi naye kwenye game, lakini pia kuna moja kati ya ngoma yako ambayo ulipita line pale ukasema kwamba kila unachofanya waweke kwenye memory, baada ya miaka 10 waje waandike history. Unadhani sasa hivi sasa mtu yeyote anaweza akakaa na akachora ile history kuhusu Godzillah?
Yeah, ndio maana nilikuwa natafuta hapa wakati unanioji, nilikuwa natafuta kwenye nani huku nikuwekee pia.
Yeah.
Yeah, they can make a memory kwa sababu wakati tunaanza ilikuwa tunaishi kwa shida, tunaenda sehemu hatuna kitu, au sio? Unaenda sehemu unashinda studio, piga zako miogo, maji kipindiko ya kandolo, au sio? Hali mbaya, unaungaunga, unafika studio unashinda asubuhi hadi usiku, unarudi unatumia kitambulisho cha shule ili ulipe nauli kwenye gari ufike maskani.
Evolution zimebadilika. Okay, kuna baadhi ya mambo yamekuwa
Sasa hivi tuko hivi, tunamiliki studio wenyewe, tuko fresh na kuna watu wengine wanapata ajira, wanakuja hapa, watu wanafanya usafi na waajili wanafanya nini. Kwa hiyo I think it's a big revolution. Ilikuwa zamani mwanangu, ukienda sehemu mtu anaenda ugongee, oya baba vipi, nitoe nauli basi mwanangu hata 100. Si unajua kipindi kile kitambulisho cha shule ndio unatumia, ushamaliza shule 2002 unatumia kitambulisho hadi 2015, yani kwamba Bado kama mwanafunzi, mradi nauli ikamilike. So
Okay.
vitu vinabadilika.
Kuna baadhi ya mambo yamekuwa yakiongelewa sana kitaani, hususan kuhusu nyie wasanii wa mziki wa rap, kwamba kumekuwa na tabia ya kutengenezwa substitution za wasanii. Kama msanii fulani anakuwepo kwenye line kwa kipindi fulani, lakini anakuja anapotea, lakini kuna mtu anakuwa kama vile ameandaliwa kwa ajili ya kulikava pengo lake. Labda hii unaweza ukaizungumziaje?
Unajua bwana, industry is very big. Yaani ukiniambia nizungumzie game naweza nikachukua hata miaka 2 au 3 kuzungumzia industry, kwa sababu mimi nina miaka zaidi ya 10 na kuongezea mbele. Yaani ukizungumzia industry ina miaka mingi sana. Kwa hiyo wanasema kila lisemalo lipo, lakini kuna sometime halipo. Lakini ni mtu anatengeneza tusemaje, sijui mtazamo wake mwenyewe binafsi kwamba people are doing this and this. At the end of the day we all good, you know what I mean? Like mimi nafanya music as a career, as a fan, as like I love music. Kwa hiyo mtu anachokisikia ndicho anachokiamini. Ukisikia leo watu wamekaa fulani kasema hivi, na kila mtu anafuata huo mtazamo kwa sababu ndo anachokisikia. Watu wanaamini wanachokisikia kila wakati. Kwa hiyo sio kweli, na mimi na game yangu tofauti na ni mpango wangu mwingine tofauti wa kufanya kazi na industry kwenye njia nyingine tofauti. So sio kweli kwa mimi, mimi nisumbui. Unajua kuwa msanii, kwa mfano kuwa msanii na kuwa kwenye industry as a producer very successful na freestyle pia. Mimi nafanya freestyle, mimi ni msanii pia. Ukiacha freestyle pia ni baba wa familia, I handle my business, alafu niko bado hood. Kwa hiyo hamna comparison yoyote ambayo naona kama inaweza kuingia, kwa sababu wasanii wengi pia wanaweza kuimba, wanaweza kawa vizuri, lakini hawajawekeza kwenye mpango wanaofanya. Lakini ukitaka kufanikiwa inabidi uwekeze. Kwa hiyo unaweza ukasifiwa, ukasifiwa, baadaye ukaja ukaanguka.
Mbali na game, Godzillah anasema pia package yake ni tofauti kabisa na wasanii ambao anafananishwa nao. Pia kupitia ukurasa wako wa Instagram, Zilla, uliposti kitu pale ukaweka caption inayosema kuwa wasanii wa Bongo hususan wasanii wa rap wengi wao wana jokes, yani wengi wao like kama ni wanafiki. Labda kwa nini uliongea kauli ile?
Mimi nimeishi na wasanii muda mrefu sana, na najua most of the artists sio wa kweli, na ndio maana most of them wanaishia juu juu au labda wanaenda baadaye wanazingua. Yani there's no true, hamna ile kweli ya ndani, yani kwamba this is rap game. Unajua mimi nimeishi na vijana wengi sana, na katika muda wote wakati naishi nao nilikuwa very humble, nilikuwa mpole, nilikuwa nawafuatilia. I was like, okay, let me read from these guys. Most of them wasanii ukiona, wasanii wengi wanachosapotiana kikubwa ni kupostiana tu kwenye mitandao. Nje ya maisha hawasapotiani chochote. Mwanangu, mimi nakwambia kiukweli kabisa, I know the game, right? So I'm just watching them, naangalia, I'm like, okay, cool story. I'm like cool story, you know what I mean? Kwa sababu and that's how the game is, man. Naangalia naona, ah, okay, sawa.
Okay, hiki ulichokiongea pengine pia kinaendana na ile video clip ya Chid Benz. Kuna video clip ya Chid Benz ilitembea mitandaoni, lakini pia uliiposti na ukaweka caption pale like unacheka. Labda pia ulielewa nini kutoka kwenye ile video ya Chidi?
That was fun to me. I was like, nilikuwa nacheka, unajua, oh, material yote ilikuwa. Nimependa energy ya Chid Benz kwanza, first of all. Sababu yangu nimependa energy yake, nimependa ile konki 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 konki. Wanasema sisi, unajua, I love the way Chidi Benz talks, like Chidi is full of energy most of the time. Au sio? Yuko na nguvu nyingi sana, kwa hiyo alikuwa anasema konki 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 mara huyu huyu, huyu, I love that one. And I was like, okay, this is Chidi Benz. Chidi namjua from way back, au sio? Kwa hivyo kwa sema ile konki konki konki, I was like, this is really Chidi Benz now. Yani huyu ndo mwenyewe, ndo mimi namjua. Sijasheka kwamba kukejeli, I was like, huyu ndo Chidi namjua. Yani kwamba hii nguvu yake ndio hii anayo. Mimi nini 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 nini. Yani Chidi yuko hivyo kitambo, kwa sababu mimi na Chidi tumekaa Ilala pamoja. Ilala Kota tumekaa pamoja. Nilikuwa nakaa kule kwa mama bibi yangu alikuwa anakaa. Mimi nimesoma Msimbazi, kwa hiyo nilikuwa nakaa Ilala. So namjua toka nakuwa na Nadi Bounce yake yule Kene. Na wajua, yani tumekaa mtaa mmoja pale Ilala, mimi nimekaa Mkunguni pale. Kwa hiyo I know him toka tuko vile, yani kabla sio Chidi Benz, mimi sio Godzillah. Same hood tumekaa Ilala. Kwa hiyo nilikuwa nacheka nasema huyu ndo Chidi namjua toka mdogo, yani toka enzi za mpira, enzi za Sancho. Kuna sehemu CCM walikuwa wanaonyesha picha za Sancho pale Ilala.
Tulikuwa mkutana kwenye enzi hizo. Ajawa Chidi Benz, si ya Godzillah. Mimi niko mdogo kabisa, tuko hapo madogo kabisa.